Tena ana nongwa kubwa. Sijui ni mtu wa wapi yule mzee. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Sharti ambalo amenipa mzee wako la pili, baada ya kuniambia ndoa ifungwe saa 7 usiku, anahitaji sisi tukiingia ndani ya saba yetu aje aisimamie yeye.
Jamani, mbona ba mdogo ni Firauni hivi jamani? Astaghfirullah. Yaani najuta hata kuwa na ba mdogo wa hivi. Huo si ufirauni Mtima?
Yaani maana yake kwenye saba yetu sisi ya mwanzo tukiwa chumbani, yeye awepo humo humo akituangalia.
Yaani saba asimamie, mimi na wewe tukiwa utupu, wewe ni mkwewe, mimi ni mwanae. Hivi ni mila na desturi gani hizo zinaruhusu baba mkwe amwangalie mkwewe akiwa uchi, wanashiriki tendo na mwanae? Kama sio ufirauni na ushetani ni nini jamani? Ndio nataka kuamini maneno yako kuwa baba mdogo ana mambo ya kishirikina. Maana hapo nyuma kaweka swala saa 7 usiku ndoa.
Ndio maana mimi niliamua kuondoka tu usiku ule.
Okay, sawa Mtima, mimi na wazo kama utalilizia. Mimi nataka leo tusirudi nyumbani, niondoke twende mbali, yani tuondoke mimi na wewe tukakae mbali, yani mbali na familia hii ambayo inanongwa. Ba mdogo mwenye nongwa ana visilani, tukakae mbali kabisa na maisha yao.
Amina, unajua sisi ni binadamu, sawa? Kuna leo alafu kuna kesho. Tunaweza tuseme tutoke hapa tuende mbali tukajifiche mimi na wewe, lakini je, mmoja wetu akikutwa na umauti? Si mimi wala wewe, yoyote yule ambaye unaweza ukamkuta umauti, unafikiri itakuwaje huko? Tutarudi vipi nyumbani? Au yule mmoja aliyebaki atarudi vipi nyumbani kuiambia familia? Niliongea na mama yangu, amenipa wazo, ameniambia kwamba mimi nimkubalie baba yako hili swala, nije nimuombe tuondoke wote, mimi wewe na yeye, tuje nyumbani kwenye familia. Sijui umenielewa?
Kwa hiyo Mtima, wewe pia umelilizia hilo swala, mkweo unamruhusu aje kuangalia wewe ukiwa utupu?
Mimi nimekubali kwa sababu huenda mzee wako yupo kwenye mtihani wa kunitega mimi, ajue je, ninakupenda kweli au vipi. Ndio maana kutwa kunigia mimi mitihani, lakini mimi kama mwanaume sitakiwi kuishindwa hiyo mitihani. Lakini mimi acha nije tuzungumze naye, tuondoke wote kwenye familia, alafu tuone kitatokea nini, kwa sababu kuna chumba na sebule pale, huenda akawa analala sebuleni, sisi tukalala chumbani.
Haya, sawa, kwa kuwa umetoa maamuzi, basi mimi nakufuata wewe unachotaka.
Sawa. Naomba tuondoke wote basi hapa.
Hapana Mtima, wewe kama una shughuli zako unataka kufanya, basi wewe kaendelee nazo, mimi sikucheleweshe. Mimi nahitaji nikae tu hapa nipungue pungue upepo, enda akili yangu itatulia.
Sawa, naomba uwe makini.
Yeah.
Sawa. Haya, bye.
Sawa.
Iligimilo ni nyengo yodado nunyoko. Iligimilo ni nyengo yodado nunyoko. Tukangalage tulimage satulya kumwaka. Tukangalage tulimage satulya kumwaka. Iligimilo ni nyengo yodado nunyoko. Iligimilo ni nyengo yodado nunyoko.
Ba mdogo, naomba tuongee.
Ongea na kusikiliza.
Hivi ba mdogo, wewe uko sawa kweli? Au una shida gani labda kichwani kwako?
Kwani ulishawahi kusikia mimi nimeenda kufanyiwa check up ya akili? Au nimepelekwa Mirembe? Au kuna siku nimenyanyuka hapa ndani nikiwa utupu nikazunguka huu uwanja mzima? Mimi niko sawa. Kwani wewe unanionaje yani?
Hivi hili swala nililolisikia ni kweli nimelisikia, wewe ndo umelitaka au nimeambiwa vibaya?
Kitu gani?
Na wewe kutaka kushuhudia saba za mtoto wako.
Ni kweli.
Ha?
Sasa jamani, kitu cha ukweli si unakubali ni kweli? Ni kweli. Nataka nishuhudie saba za mwanangu. Eh?
Mdogo, wewe uliwahi kuona wapi? Ni mila za wapi hizo ambazo zinasema baba mtu akashuhudia saba za mtoto wake? Kweli ba mdogo, mbona unatutia aibu wewe? Yaani kwa nini unakuwa hivyo? Yaani kuna muda mimi najuta hata kukuita wewe uje kwenye hili jambo. Na sijui ni nani alikutambulisha kwamba wewe ni baba yetu. Mbona una tabia za ajabu ajabu wewe? Haya, ukishazishuhudia hizo saba za mtoto wako, halafu kinachofuata?
Kama hujawahi kuona hizo mila, kama hujawahi kuona sehemu yoyote, mimi ndo nataka uone. Alafu na mimi ndo niandikwe kwenye historia, mtu wa kwanza kushuhudia saba za binti yake. Ndilo nalotaka mimi,
Kwa hiyo unachotaka wewe ni kuandikwa kwenye historia kwa mtu wa kwanza kwenda kushuhudia saba za mtoto wake.
na nitafanya hivyo. Unataka nitafanya, hutaki nitafanya.
Unataka uwe mtu wa kwanza kuandikwa kwenye historia kwa kushuhudia saba za mtoto wako? Hiyo ni akili au matope? Yaani mimi najuta hata sijui kwa nini nilitambulishwa kwamba nina baba kama wewe. Sijui kwa nini, ni nani aliyetuambia wewe ni baba yetu. Unatutia aibu. Alafu huku sio kama huko ulikotokea wewe.
Iligimilo ni nyengo yoda do nunyoko.
Nimezungumza na Amina na swala lililowepo hapa sasa hivi ni mimi tu kutoka kwenda kuongea na babake mdogo ili mradi nijue kwamba mke wangu nitarudi naye nyumbani.
Sawa mwanangu, lakini mwanangu, hii ndoa yako ujue inanongwa sana. Lakini si unakumbuka kwamba nilikuahidi kwamba nitaenda sehemu kukutafutia kinga?
Ndio nakumbuka mama.
Sasa nilivyokuambia natoka, ndio nilitoka kwenda kukutafutia kinga, maana hii ndoa nimeona inanongwa sana. Kinga yako ni hii hapa. Kinga hii mwanangu ina masharti yake. Masharti ya hii kinga, kabla hujafanya tendo la ndoa, uchukue kidogo ujipake kiunoni, alafu na uchote kidogo umpake mkeo kichwani na miguuni.
Sasa kinga na mambo ya kujipaka kiunoni wapi na wapi?
Usifikiri kila kinga ni lazima uchanje au kuzindika nyumba. Kinga hii ina maana kubwa sana, itakufanya wewe na mke wako muwe salama, hata kama mtu alikuja na kitu kibaya. Si unaona baba mkwe wako alivyokuwa na nongo. Sasa kama hata kikutumieni kitu kibaya, hii ndio itakulindeni.
Sawa, nimekuelewa mama yangu.
Wewe pokea kwa moyo mmoja, ila sharti lingine, kumbuka kinga hiyo wa kushika ni wewe peke yako. Mke wako usimruhusu aguse hata mara moja.
Tukangalake tulimake satulyako.
Sawa mama. Mimi kitu kilichobakia hapa ni kwenda tu kukutana na mzee Mkuza, kuongea naye ili mradi nirudi naye hapa nyumbani. Nadhani kesho tutakuwa na ugeni hapa.
Nitafurahi pia.
Sawa, leo tunakula nini mama?
Leo nimetengeneza maharage na mchuzi wa samaki, chakula bwabwa.
Mimi nadhani kila mzazi hupenda kumwombea mtoto wake dua na vitu vyema ili mradi yasimkute mabaya. Mwenyezi Mungu akuweke mamangu.
Amina mwanangu.
Baba, shikamoo.
Marahaba.
Naomba unisamehe sana mzee wangu kwa kitu ambacho kilitokea usiku ule, na nimefikiria, nimeona tu bora nije nikubaliane na kitu ambacho wewe unakihitaji.
Unajua Mtima, wewe ni mkubwa kwa unavyohisi, ila bado mdogo. Macho ulionayo wewe ni ya kuona mchana, ila sisi wengine tuna macho ambayo yanaona hadi usiku. Mimi sio mtu mbaya kama nyie mnavyonifikiria, wala sina nongwa.
Kwenye ndoa yako.
Unamaanisha nini kusema hivyo mzee wangu?
Kwa nini niliposikia tu mwanangu anaenda kuolewa katika familia yenu na muoaji ni wewe mtoto wa Nyakipeto, niligoma. Tumewahi kukutana sehemu,
Hapana mzee wangu.
tumefahamiana kabla?
Hapana.
Sasa ni ubaya gani mimi hadi nikatae? Sasa acha nikupe siri ambayo wewe hukujua. Mama yako ni mshirikina, tena anairuka usiku.
Mzee, unataka kumaanisha kwamba mamangu mimi ni mchawi?
Sio yeye tu tena mchawi, hata mimi pia ni mchawi. Baba yake na Amina alimlazimisha Nyakipeto ambaye ni mama yako miaka zile atoe kafara.
Huyu Mkuza kuna kitu ananitafuta na atakipata.
Baba yake na Amina akawa amemtoa mtu anayempenda sana wa Nyakipeto kafara. Hivyo Nyakipeto ambaye ni mama yako naye anataka amtoe Amina kafara. Ndio maana akang'ang'ania wewe umuoe Amina. Unataka uniamini? Sasa acha nikuaminishe. Jana mama yako alikupatia dawa ujipake kwenye kiuno, kisha Amina ambaye ni mke wako umpake kichwani na miguuni. Nadanganya?
Au kuwepo eneo la tukio mzee wangu? Hayo yote umeyajuaje?
Ndio maana nimekwambia sisi tunauona usiku hadi vilivyojificha. Na ukiacha hapo tu, anaenda kunikosea zaidi. Anamwambia Amina ikifika tarehe zake za hedhi ampatie damu ya hedhi. Mama yako anaipeleka wapi? Kuifanyia nini? Unajua ni kwa nini nilikwambia ndoa ifungwe saa 7 usiku? Kwa sababu walikuwa wamekaa kikao, yeye na huko alikoitoa hiyo dawa. Muda mliokuwa mnautaka nyinyi ndoa ifungwe ndio ilikuwa kafara inaishia hapo hapo. Mimi nililiona kabla, ndio maana nikatoa sharti. Unaijua sababu ya kutaka nije kwenye saba zenu za mwanzo?
Hapana, sifahamu mzee wangu.
Siku ya saba za mwanzo zilikuwa ziishi kabla ya wewe kuwa mlemavu wa kiuno kabisa, na maanisha kutokupata kizazi maisha yako yote. Ndio maana mamako alikwambia zungushia dawa kiunoni, lakini Amina ulikuwa unamkosa kabisa, ndio alikuwa anakufa. Mimi nilikuwa nakuja pale sio kwa lengo la kuangalia nyie katika saba zenu, nilikuwa nakuja kuweka ulinzi wangu wa kimiti shamba, kwa sababu mchawi na mimi mchawi tunajuana usiku. Hii ilikuwa ni siri tu ya kutaka kutokuambia nyie, ila sasa imenibidi niseme kwa sababu mnanichukulia tofauti, mnanichukulia nongwa.
Katika familia na ukoo wetu hairuhusiwi tu mtu kuwa na mtoto nje kabla hujaingia kwenye ndoa. Kwa alikuwa akinamaanisha kwamba hatakiwi mimi nipate mtoto.
Mimi nakuachia binti yangu, mlee, mtunze. Hiki nilichokuambia hapa ni ukweli, tena ukweli mtupu. Sitoongozana na nyie huko, nendeni katika saba zenu, ila kabla hujazifanya hizo saba, hakikisha kaongee na mama yako na umwambie akwambie ukweli. Na nikuombe, kama unataka uwe hai maisha yako yote, toka kwenu, toka katika ardhi uliozaliwa, utakufa.
Nimetoka kuongea na baba mdogo. Ameniruhusu sasa tuondoke mimi na yeye pamoja.
Kweli Mtima?
Lakini si kwa leo.
Kwa nini sasa?
Kuna mambo tu ya kifamilia naenda kuweka sawa, nazungumza na mama, alafu nitakufuata kwa ajili ya kuondoka.
Kwani hayo mambo mimi sifai kuyajua?
Hapana. Muda wake ukifika nitakwambia kila kitu.
Sawa, hamna shida.
Mimi na wewe ni mwili mmoja sasa. Okay. Shika hii.
Asante.
Haya, bye.
Bye. Kwa nini tena?
Aliyokuambia Mkuza yote ni ya uongo. Anataka kutugombanisha mimi na wewe.
Ni ya uongo, si ndio? Na wewe umeajuaje? Kipindi mimi nazungumza na Mkuza wewe ukuwepo. Tulikuwa mimi na Mkuza tu. Wewe umeajuaje hayo? Alafu unaniambia ni ya uongo. Mama, nimegundua kwamba wewe ni mchawi, wewe ni mbaya.
Mimi mchawi? Hivi Ntima, mimi ningekuwa mchawi, wewe ni mwanangu, nimekuweka tumboni kwangu miezi 9 na nikajifungua kwa uchungu na nimekulea mpaka kufikia umri huo. Leo hii wewe uniambie mchawi mimi? Eh? Au unashawishika tu na maneno ya watu huko ya Mkuza? Kweli? Atugombanishe mimi na wewe?
Mama, mzazi kumvunjia heshima ni adabu mbaya sana, lakini leo mimi navunja heshima kwako. Mimi nakwambiaje, ndani ya nyumba hii Amina siwezi nikamleta. Tayari akishakuja ndani ya nyumba hii, afe mimi anifie kwenye ndoa, mimi nije kuwa mgane wa kiume? Mama, swala hilo litotokea na dawa yako inakupa. Shika dawa yako. Haina dawa, haina kinga, haina nini, sitaki. Kama makafala yenu huko ya kuuana uana, uaneni wenyewe. Maswala ya kusema mtoto wa watu mchukue muue, bora niue mimi kizazi chako, uwa kizazi chako, uwa. Si mwanao mimi.
Lakini mwanangu, wewe unapenda kusikiliza maneno ya watu. Huyo uliomsikiliza huyo Mkuza, uliomsikiliza huyo, amekuwekea vigezo vingi sana.
Mama, mimi nimethibitisha wewe ukuwepo kule, umeajuaje?
Kumbuka kwamba
Wewe umeajuaje? Hayo wewe ulikuwa umesikia kule? Ulikaa kule ukasikia?
yote aliyokuambia wewe unayaamini?
Nayaamini sasa.
Alikuwepo yeye?
Wewe umekuwepo kule?
Kama wewe umeamua kinga hii kuirudisha kwangu mimi, kitakachokukuta utajua mwenyewe.
Shauri yako kinikute chochote bwana.
Lakini mimi sio mchawi.
Nenda bwana.
Hapana, naombeni mniache siku mbili tatu nijipange upya, nitafanikiwa tu.
Na asalamu alaykum mjomba. Mjomba, huku mama amefariki. Tumemkuta tu huku amelala uwanjani kwenye nyumba ya chini kwa bibi huku. Sawa, naomba uambie na ndugu wengine mjomba. Sawa.
Sasa Ngole, we hata ukiishia hapa hakuna neno. Mimi acha nifike kijijini nikaangalie mambo mengine sasa.
Sawa ba mdogo, mimi nakutakia safari njema. Lakini pia nilikuwa naomba unisamehe kwa yale yote niliyokuambia, kwa sababu nilikuwa sijui.
Wala alikuwa kosa lako, ulikuwa sahihi sana kutetea ndoa, lakini na mimi nilikuwa sahihi kutetea afya yake.
Sawa ba mdogo, mimi nakutakia safari njema.
Sawa, lakini muangalie sana mdogo wako.
Haina shida.